Naitwa Nawid Mula, ni mkurugenzi wa kampuni ya Highland Estate ambayo ndio mmiliki wa ranch za Mbogo Ranches. Kwa leo tuko shamba la Ubena ambapo tuko kwenye program ya kufanya mafunzo ya ufugaji wa mbuzi, kufuga kibiashara na kisasa, ambayo kwa namna moja au nyingine tumeshirikiana kwa karibu sana na shirika la Swiss Contact ambayo wao wamefadhili upande wa vitu kadhaa na sisi kama kampuni tumeweza kujitolea na sisi pia kuwashika mkono ili kulifanikisha ili zoezi. Na kiufupi zoezi linalenga vijana kwa mchanganyiko wasichana na wavulana wenye chini ya miaka 25, kati ya miaka 18 mpaka 25, na programu yote inalenga kuwafanyia training ya kuweza kuwaweka kwenye nafasi za kuweza aidha kuajiriwa au kujiajiri. Kwa hiyo tuwashukuru sana Swiss Contact kwa kuliona hili kama lina umuhimu na kutuona sisi kama watu wa sekta binafsi tumeweza kuwa na vitu vya kutosha na ujuzi wa kutosha wa kuweza kulifanikisha hili jambo tukishirikiana na wao. Kwa hiyo wao wamewezesha kwa namna moja au nyingine, na sisi kama Mbogo ndo tumechukua jukumu la kutoa elimu yenyewe kwenye upande wa ufugaji. Na kitu ambacho hapa Tanzania tumeona likiwa ni changamoto kubwa ni taaluma au elimu kuhusiana na mambo ambayo hayana, sio technical knowledge au elimu ile ya kukazia kitu fulani. Tunaona tunapoteza sana fursa za kupata elimu za mambo ya kimaisha ya kawaida dhidi ya nidhamu, utovu wa nidhamu unaleta madhara gani, kuwa na bidii, uaminifu, utunzaji wa fedha. Mtu kama unapokea mshahara au unapata kipato, ni namna gani uzipangilie matumizi ili uweze kujikuza kiuchumi. Kwa hiyo moja ya kipengele ambacho tunahakikisha tunatoa mafunzo ambalo hilo ndo wanalishika ndugu zetu wa Swiss Contact kwa ukaribu zaidi ni mafunzo ya maisha. Tunawaboreshaje mawazo na mtiririko wote wa kimaisha. Tunajua serikali yetu tukiwa tumeisikia mara nyingi tu ikikazia swala la ufugaji bora, kuzingatia mbegu na kanuni za ufugaji. Kwa hiyo hilo ndio moja lapo liliolenga sisi kuona haya mafunzo ni ya muhimu. Kwa hiyo yanaendana kabisa na juhudi za serikali na mikakati iliyopangwa na serikali ya kuwafundisha Watanzania dhidi ya mbegu bora ili waweze kupata manufaa zaidi kutokana na mbuzi wao, lakini pia kanuni bora za ufugaji, haki za wanyama, malisho, utunzaji wa malisho, uandaaji wa malisho, vyote hivyo nadhani kama tumesikiliza serikali yetu hapa karibuni ni vitu ambavyo wamevikazia. Malisho ni muhimu, chanjo ni muhimu, kuogesha.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.